Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni kwa uhakika. Nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Kwanza, maisha ni hatua kwa hatua, na kila hatua ina changamoto zake na ushindi wake. Hatua ya kwanza ya kuleta fomu tumemaliza. Hatua inayofuata basi tutawajulisheni ni hatua gani tutafanya baada ya hapo. Nafikiri mngesubiri kidogo ili hatua inayofuata tuwajulishe, lakini kila hatua tuliyochukua imehakikishwa na ni hatua imara.
Tafsiri ya maandamano ya leo ya kile kijiji kilichokuja nacho leo, labda unaweza ukizungumziaje?
Nikushukuru sana watu wote ambao wamependa kukuja kama waandishi wa habari ili kutuona wakati tunarudisha fomu. Tunawashukuru sana, asanteni sana.
Unamaanisha nini?
Talimba kwanza ni rafiki yangu na urafiki wetu haujaanza sasa hivi, tumeanza muda mrefu. Yeye ni Muislamu, mimi ni Mkristo, tunashirikiana katika mambo mengi. Alafu ni pacha wangu sasa. Utakapomwona Kinondoni utaniona mimi Kinondoni, utakaponiona mimi Kawe utamuona yeye Kawe. Kwa hiyo tuko wote, alipo Talimba nipo mimi, na nilipo mimi Talimba yupo.
Na Jumapili ndio maana ukamwalika kwenye kanisa lako, labda nini kilichotokea kilichodhamiria katika kanisa lako hasa Mheshimiwa Tarimba alipopanda juu kwenye madhabahu?
Kila mtu anayetaka kwenda msikitini au kanisani hahitaji kualikwa. Sisi ni marafiki, tulitembeleana kama marafiki na kubadilishana mawazo kama marafiki.
Hizi fomu tulikuja kufanya uhakiki siku tatu kabla, kama ambavyo maelekezo ya tume yanataka, tukaambiwa ziko sawa kabisa. Na leo mbele ya msimamizi wa uchaguzi tumefanya tena uhakiki wa mwisho, tumeambiwa tuko sawa kabisa, kwa sababu majukumu ya msimamizi wa uchaguzi sio kutuvizia. Jukumu lake yeye ni kuangalia fomu, kuona kama kuna shida, ili mradi tuko ndani ya muda, aseme nenda karekebishe. Sasa hivi ni saa 6:20. Kwa kama alikuwa anaona kuna shida, atakuwa aseme Halima hapo umekosea, ama Susan Lima hapo umekosea, nenda karekebishe kabla saa 10 umefika hapa. Kwa hiyo tumeambiwa kila kitu kiko sawa.
Acha mtoa kofia.
Tumepewa kopi yetu hii hapa. Hii hapa nakala ya yale malipo 50,000 tumetoa na original anayo. Hii hapa ni kile kiapo cha kuheshimu kutekeleza maadili ya uchaguzi. Hichi kinaandikwa mbele ya msimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo tumekuja na fomu tupu kabisa, tumejaza mbele yake na yeye amethibitisha hivyo, na tumepiga picha kuthibitisha hivyo. Hapa amesha saini kwa upande wake kuonyesha kwamba kila kitu kiko perfect, na tumeteuliwa. Kwa hiyo tumepeana mikono ya kupongezana kwamba tumefanyaje, tumeteuliwa.
Na kuthibitisha tumeteuliwa, tumepewa fomu za gharama za uchaguzi.
Kwa sisi na fomu za gharama za uchaguzi, yes.
Leo kugombea, japo bado hatujatangazwa rasmi, lakini tuna uhakika kwamba tutakapoenda kutangazwa, uchaguzi kwenye jimbo la Kawe utakuwa wa namna ya kipekee sana, haswa kwa namna ya majina yanayotajwa na kwa namna tutakavyoonyesha uwezo wetu katika siasa na uwezo katika kupambania jimbo la Kawe. Mimi binafsi nina uzoefu mkubwa na jimbo la Kawe, nimekuwa mkazi ndani ya jimbo la Kawe miaka yote. Kwa maana hiyo, upinzani tunakao kwenda kuuleta ni upinzani ambao haujawahi kutarajiwa. Kwenye majina yale mnayoyasikia, katikati yao utaibuka mwamba. Basi.
Ikitokea sasa labda chama kimeamua vyama vya upinzani mshirikiano, mtakuwa tayari kumwachia labda mgombea mwenzenu?
Nachofahamu, wakati vyama vikiamua kushirikiana na kumsimamisha mgombea mmoja, watamsimamisha the best contestant, yule ambaye ndio the best. Na kwa maana hiyo, kwa tuliopo wanafahamu na wanatambua kizuri kipo wapi. Nadhani nimelijibu kwa usahihi zaidi.
Kwa majina naitwa Amandus Komba, Amandus Joseph Komba, nafahamika kwa Komba maarufu.
Kulikuwa kuna ugumu wa kawaida sana. Hakukuwa na ugumu wa kiasi hicho watu walivyokuwa wakidhani. Uchaguzi wa mwaka huu umeandaliwa vizuri sana. Nashukuru tume ameandaa vizuri namna ya kuchukua fomu na namna ya kurudisha. Utaratibu umekuwa vizuri kuliko miaka yote. Sijaona ugumu wowote kwa kweli. Ndio.
Umesharudisha fomu.
Yes.
Kinachofuata nini?
Ya, kinachofuata ni kuandaa wapiga kura wangu na kuanza kutembelea madiwani wangu na kuanza kuandaa mikakati ni namna gani nitafanya kampeni. Ndio.
Kawe una Halima Mdee, una Gwajima.
Ndio.
Ukijipima
Yes, nawaweza. Of course nawaweza kwa sababu mimi siendi kwa majina ya watu, naenda kuwatumikia wananchi. Wananchi ndio waamuzi kwamba Gwajima au Halima Mdee au Komba. Mimi naenda kuwatumikia wananchi, siangalii sura ya mtu. Awe Gwajima awe ni Halima Mdee, mimi nawatumikia wananchi. Of course wao pia wamewekwa kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Wakinichagua nitawatumikia bila kujali majina ya mtu.
vipaumbele.
Mimi naitwa Salimini Suleiman Kisamo, ni mgombea wa chama cha wananchi CUF kwenye jimbo la Kawe. Baada ya kupita kwenye kura za maoni nilipata uteuzi. Nimeingia katika uchaguzi huu nikiwa nimejipanga kwanza kuzieleza sera za chama kwa wapiga kura ambazo mara nyingi zimekuwa hazieleweki, lakini kwa ufafanuzi ambao mimi ninauelewa, nikizifafanua kwa watu nadhani watazielewa. Ni muda tu ufike tuweze kuzielezea. Lakini la msingi ambalo mimi nimelipa kipaumbele sana kama mimi ni kusimamia haki za watu. Mara nyingi haki za watu zimekuwa zikipotea sana, ambalo tunalisahau katika vipaumbele. Maana mtu akitaja kipaumbele anataka ataje vitu, lakini anasahau watu.